Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City, na klabu ya soka ya Simba imeweza kufungwa mchezo wa kwanza katika ligi kuu ya NBC, ambapo siku ya leo wamefungwa katika dakika ya 20 kupitia kwa goli safi lililofungwa na Paulo Baba Paroko, ambapo mchezaji huyu Paulo Nonga aliweza kuscore mbele ya beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo kumalizika, tumeona wachezaji wa Simba wameweza kupokea matokeo hayo kiroho safi, kwa sababu katika mpira wa miguu kuna matokeo matatu, yani kufungwa, kushinda ama kutoa sare. Kwa upande wa wachezaji wameweza kuyapokea matokeo na kusema kwamba watajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja. Sasa mara baada ya Simba kupoteza mchezo huo, kupitia kwa wachambuzi wa soka nchini Tanzania Ally Kamwe pamoja na George Ambangile wameweza kuchambua mchezo huu kiundani zaidi. Sasa siku ya leo tutakwenda kukuletea chambuzi za wachambuzi hawa. Tukienda kuanzia kwa upande wa George Ambangile, mchambuzi wa soka nchini Tanzania kutokea Sport Arena iliyopo Wasafi, ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Mbeya City walijiandaa kupambana ili wasifungwe. Kama ungeniambia Matias Lule chukua alama moja dhidi ya Simba kabla ya mchezo angekubali, lakini baada ya kuona vijana wake wanapambana wakati tamaa na hawana hofu, basi pointi tatu aliona inawezekana, wakiongozwa na Deus Mushi Dida golikipa huyu. Kisha George Ambangile asemaje hivi: kwa uwanja ulivyo haikuwezekana kucheza pasi za chini, bali ni soka la mpira wa juu. Nani ataweza kushinda mipira mingi ya pili? Mbeya City wakiwa nyuma walijitahidi sana kwenye mipira ya kwanza na pili, si yoyote, lakini kwa asilimia kubwa, hasa waliporudi kwenye formation ya 442 kutoka kwenye 433. Simba walianza na 4231 lakini haikuwezekana kucheza kwa combination, na baada ya Mbeya City kuwa pungufu, kocha Pablo kuona kuwa na sababu ya viungo watatu washambuliaji, bali anahitaji washambuliaji wawili mbele kwa ajili ya mpira mirefu, lakini mabeki wa Mbeya City na golikipa Dida walikuwa bora sana. Kwa upande wa George anasema hivi: Notes, Mpoki alifanya kazi ya wenzake kuwa ngumu. Kadi ya njano ya kwanza aliyopata haikuwa ya faida. Ya pili, unapoenda kufanya tackling hakikisha mpira unaupata, lakini haikuwa hivyo na kumpa sababu mwamuzi kumwonyesha njano ya pili. Simba walikosa ufanisi mbele ya goli, na ukweli ni kwamba hata kama ingekuwa kuna dakika 10 zingine, sidhani kama Simba wangefunga goli. Walicheza vile ambavyo Mbeya City walitaka, mipira mirefu na walibana sana uwanja. George Ambangile anaendelea kusema hivi: nafikiria haikuwa penati sawa kwangu. Ukishaanguka chini sehemu sahihi ya mikono ya chini huwezi kuweka kiuno, huwezi kuweka kiunoni au kifuani, mikono lazima utaipeleka chini. Hapa akijaribu kiongelea penati ambayo Simba waliipata dakika ya 49 kupitia kwa Chris Mugalu aliweza kuikosa. Lakini kwa upande vile vile George Ambangile anaendelea kusema hivi: Kagere ana bahati, hatuna VAR, asingeweza kumaliza mchezo kwa kiwiko dhidi ya mchezaji wa Mbeya City. Ni offside sahihi goli lile la Meddie Kagere. Kama John Bocco asingeruka kucheza ule mpira, basi Kagere alikuwa onside na lingekuwa goli halali, lakini John Bocco baada ya kuruka aliweza kumpoteza golikipa. George anasema hivi: kipindi cha kwanza Mbeya City hawakucheza tough bali rough, waliona ni njia ya kuzuia Simba wasiunganishe pasi zake mfululizo. Cha saba anasema hivi: Mbeya kuna baridi lakini watu jasho limetoka leo. Huyo ni mchambuzi George Ambangile. Lakini kwa upande wa Ally Kamwe katika mambo 10 yake anasemaje? Ally Kamwe anasema hivi: mambo 10. What a win, unahitaji kuvuja jasho lako lote kiwanja kushinda mechi dhidi ya Simba ukiwa pungufu zaidi ya dakika 50 kiwanjani. Heshima kwa vijana wa Mbeya City. Well done kocha wa Mbeya City Matias Lule, ni wazi alifanya kazi kubwa kuijenga timu kisaikolojia. Mechi kubwa, lakini walibaki na umakini wao. Nilipenda sana reaction yao baada ya kadi nyekundu. Ni wazi walijiandaa na kila hali kiwanjani.
Simba walifeli kwenye game plan yao na selection ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza. Kibaya zaidi, bao la Mbeya City likawapoteza umakini, pressure ikawa kubwa kwao kuliko Mbeya waliopungua. Simba waliingia kwenye mpango wa Mbeya City wakalazimishwa kushambulia kwa long ball, wakatupa mipira mingi kwenye boksi la Mbeya City, lakini pressure ikawafanya wapoteze umakini kwenye kutengeneza nafasi. Nafikiria ni wakati wa benchi la ufundi la Simba kufanya tathmini nizamu yao, muda ambao unategemea watulie, waje na plan B, ndio muda wanaokuwa na pressure kubwa na kubadilisha na waamuzi. Well done Paul Nonga, utulivu na viwango vya juu kabisa. Si kila striker anaweza kutulia mbele ya Manula na akipewa pressure ya Inonga mgongoni na akafunga bao zuri namna ile. Ngodia alianza mechi vyema kama winga wa kushoto, baada ya kadi nyekundu akashuka chini, nidhamu kubwa kwenye kufanya jukumu la msingi la kukaba. Boko bado ana struggle kurejesha umakini pale. First touch yake ilikuwa changamoto kubwa kwake, ikawa rahisi kwa mabeki wa Mbeya City kufikiria mpira kutoka kwake. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, refa Rafael Kambi ziko nyakati alipitia na ziko nyakati kulikuwa na changamoto kwenye maamuzi yake kama ilivyokuwa kwa Mpoki. Nafikiria Kanuti pia hakustahili kumaliza mechi bila kadi nyekundu. Well done Suleiman Ibrahim, well done Hamadi Waziri. Nafikiria ubora wa Dida ulikuwa kwenye voko yake, uzoefu wake ulisaidia kwa kasi fulani mabeki wa Mbeya kuto kupoteza umakini. NB ikiwa Zanzibari ni Barcelona, ikirudi Bongo Lipuli ya vunja bei. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa wachambuzi wa soka nchini Tanzania. George Ambangile akijaribu kuchambua mchezo huu na kwa Ally Kamwe amejaribu kuchambua mchezo huu kwa undani zaidi. Na wewe mtazamaji, hebu tuambie kwa upande wako, Simba walifeli wapi siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City na kupelekea Simba kupoteza? Nenda neno la comment kisha katuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.